Na mkereketo wa Simba. Tuachie Simba yetu, wewe unatuharibia Simba yetu.
Na
Wewe ndio unaosababisha mpaka tu leo tunakaa watu ndani kujificha, unashinda kuvimba na Simba yetu. Wewe ndio ulioiumiza Simba yetu. Tunahitaji tuachie Simba yetu. Tunaomba ujiuzulu.
Kwa nini wewe na wewe usijiuzuru?
Mimi siwezi kujiuzulu kwa vile mimi ni mwanachama wa Simba.
Kwa sababu gani?
Wewe ndio unaosababisha Simba mpaka leo tunaumia, wa mashabiki tujifiche ndani tuwe tuseme.
Pale ambapo ikishinda wewe unakuwa wapi?
Mimi ikishinda bora isuluhu kuliko kupigwa na Yanga, bora ifungwe na timu yoyote kuliko nachohitaji.
Ngoja kwanza bwana we.
Tunahitaji ndani ya masaa 72 tunahitaji ujiuzulu, tuachie Simba yetu.
Wewe timu ikishinda unakuwa wapi?
Wewe haijalishi imeshinda imeshinda, wewe hatukuhitaji sasa hivi kwenye uongozi wako hamna chochote, kwenye
Mbona hayo unakuwa uyasemi? Mbona utumie akili zako kufikiri wewe? Tumia akili zako kufikiri wewe, acha kufikiri kwa kutumia vitu vingine.
uongozi wako hamna chochote ulichokifanya. Tunachohitaji jiuzulu, tuachie Simba yetu.
Usitumie kufikiri kwa vitu vingine, tumia akili.
Tayari simu zimeanza kuita kwenda kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba ama mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Murtaza Mangungu mara baada ya kipigo cha goli 5-1. Shabiki huyu ambaye aliamua kujitosa kumpigia simu Mangungu na kumwambia ukweli live bila chenga kwamba ni wakati sasa ajiuzuru na kuwaachia Simba yao ili waweze kutafuta kiongozi mwingine ambaye anaweza kuwafikisha pale ambapo wao wanaona wanafika. Kufungwa na Young Africa wanaona ni kama timu haiko kwenye kiwango bora ambacho wanakitaka, timu haipo kwenye ile level ambayo wao wanaitaka, licha ya kuwa imekuwa na matokeo mazuri tangu kuanza kwa msimu 2023 2024. Mashabiki hao ambao wameungana kwa pamoja na kumpigia simu Murtaza Mangungu na kumwambia sasa inatosha, awapishe ili waendelee na Simba yao. Lakini Mangungu amekuwa na maswali juu yao kwamba wakati Simba inaposhinda huwa wanakaa upande gani? Wameshindwa kujibu swali hilo, lakini zaidi sana wamesema wao hawataki kujua wakati Simba inashinda kwa nini wamefungwa na Young Africa, bora hata wangesuluhu. Sasa hivi wanajishindia ndani, hawatoki kwa sababu mashabiki wa Young Africa wanawatania mno, hawana furaha, hawana amani katika mitaa wanayokaa, kiasi kwamba sasa wanaona ni wakati sahihi kabisa kwa viongozi kujiuzuru. Murtaza Mangungu ameishi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu kama kiongozi. Imekuwa ni Simba ambayo inabadilisha kila siku makocha. Simba inapoyumba anaondoka kocha, anaacha viongozi wako vile vile. Sasa mashabiki sasa na wao wanahitaji, na hawa si mashabiki pekee. Kumbuka kuna shabiki, kuna mshangiliaji, kuna mwanachama. Hawa ni wanachama wametaka Murtaza Mangungu aondoke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kupisha nafasi hiyo awakae watu wengine kuweza kuongoza jopo la viongozi wa Simba ambayo wengi wanatamani kuona mabadiliko kwenye sehemu hiyo. Nimekuwa ni muda mrefu sana viongozi wa Simba yanapotokea matatizo ama migogoro ndani ya kikosi cha Simba, wanaong'oka ni makocha, lakini hakuna kiongozi anayeguswa, wao wanasalia vile vile. Basi wanachama hao ambao wanataka Mangungu kwa sasa aondoke, tayari kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Oliveira na kocha wa viungo wametimuliwa na timu imebaki kwa kocha wa magolikipa Daniel Cadena na Selemani Matola ambao watakuwa wakikinoa kikosi hicho wakati wakitafuta kocha mkuu mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Robertinho Oliveira. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania, shabiki, mwanachama, ukiweka ushabiki wa Yanga na Simba pembeni, utani wa jadi, unasimama na upande gani wa mashabiki wa Simba ambao wanataka Murtaza Mangungu aondoke kwenye kikosi hicho ili aweze kupisha watu wengine waje washike nafasi hiyo na kuiongoza Simba kuwapeleka pale ambapo wao wanaona watafika kwenye nchi ya ahadi, ama Murtaza Mangungu aendelee kushikilia nafasi hiyo kama anavyodai kwamba wakati Simba inashinda huwa mnakaa upande gani? Wameshindwa kujibu swali hilo. Lakini pia wakati Simba inapokuwa inapatwa na shida ya kufungwa, wao ndipo huwa wanaibuka na kusema. Wewe kama mwanasoka una maoni gani kuhusu shabiki huyo ambaye anamtaka Murtaza Mangungu ajiuzuru na kuachia Simba yao?